Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio ya sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, nakukaribisha katika kipindi cha Sauti ya Vijana, kipindi ambacho kinatafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya vijana, fursa za kielimu, za kiujasiriamali na fursa nyinginezo nyingi ambazo zinahakikisha uendeleaji wa maisha mazuri kwa vijana. Katika kipindi hiki mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi na mpiga picha wangu ni Steve Gaisa. Leo tumetembelea katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, ambapo wanafundishwa mambo mengi, lakini leo sisi tutaangalia mambo ya utengenezaji wa magari makubwa, ambapo bila shaka twende moja kwa moja katika sehemu ambayo kwamba wanahusika, ambapo ni gereji kwao, ili kwenda kuzungumza nao ni namna gani wanaweza kuhakikisha utengenezaji wa magari makubwa unakamilika katika njia ipasavyo. Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama nilivyokwisha kukuarifu mwanzo kwamba leo tumetembelea katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, ambapo tumetembelea katika utengenezaji wa magari makubwa. Bila shaka unaona mbele yangu ni wanafunzi, lakini upande wangu wa kushoto kuna mkufunzi ambaye yeye ataenda kujitambulisha jina lake na pia vile vile atalitambulisha darasa lake.
Kwa jina naitwa Mhandisi Michael Kiando, ni mkufunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji katika idara ya uhandisi katika magari na teknolojia. Kwa hiyo waliokuwepo hapa ni sehemu ya wanafunzi wa kwetu katika idara mbili au katika kozi mbili. Kozi ya kwanza ni uhandisi mitambo na wengine ni uhandisi wa magari. Kwa hiyo watajitambulisha, na hasa kama ulivyokwisha kutangulia kwamba mada yetu kubwa ni matengenezo ya magari hasa makubwa au tunasema fleet. Fleet maana ni magari mengi ikiwemo na vifaa vingine vya usafirishaji ambavyo inawezekana ikawa sio gari. Kwa hiyo inapokuwa nyingi, tunataka sasa tuwe na utaratibu maalum wa namna kuvitengeneza ili kusudi viweze kufanya huduma yetu ile ile ambayo tulitarajia.
Sawa sawa. Umezungumza kwamba darasa lako lina wanafunzi wa aina mbili hili ambao tuko nalo hapa, ambao ni wahandisi na ndio
wahandisi wa mitambo na wahandisi wa magari.
Aha, kwa hivyo kumbe utengenezaji wa magari nao pia mtu mmoja hawezi akatengeneza kila sekta, kwamba sekta zimegawanyika katika utengenezaji.
Sawa. Na katika chuo chetu, kwa sababu katika idara ya uhandisi tuna wanafunzi hao wa aina mbili, kuna wahandisi wa mitambo na uhandisi katika magari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanasaidiana. Kwa mfano ukizungumzia swala la matengenezo au maintenance kwa ujumla, wahandisi katika mitambo nao wanahusika sana, lakini ukichepuka kuja kwenye magari utakuta kwa sababu wenyewe wa magari wanahusika sana. Kwa hiyo nikaona tuchanganye wote, kila mmoja aweze kutoa mawazo yake au kila alichofundishwa kwenye matengenezo ya ujumla, tunasema maintenance, kuna zile plan na nini, lakini hata wa magari nao watatoa uzoefu wao katika kipengele cha magari. Sasa wanatusaidiaje kusudi kuweka magari yetu au na vitendea kazi vingine katika usafirishaji viweze kuwa vizuri.
Shukrani sana. Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, huyu alikuwa ni mkufunzi ambaye ameweza kutambulisha darasa lake, na bila shaka moja kwa moja sasa tutakwenda kwa wanafunzi wenyewe ambao ndio wahusika wakuu kutueleza programu nzima ya utengenezaji wa magari, hususan magari makubwa. Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba hili ni darasa ambalo wanajishughulisha na utengenezaji wa vitu mbalimbali, lakini pia vile vile ikiwemo magari. Lakini leo tutaangalia utengenezaji wa magari makubwa. Kabla tujaenda mbali kuhusiana kwenye kipindi chetu, tuangalie kwanza utangulizi wa somo, maanake hili ni somo pia, maanake hawa bado wanafunzi wanazungumzia nini kuhusiana na utengenezaji wa magari. Sasa tupate kwanza utangulizi wa somo ili kujua prosesi nzima za utengenezaji wa haya magari makubwa. Karibu.
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza kwa majina naitwa Mwidibile Imani Kieyeo, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4, nasoma kozi ya uhandisi wa mitambo katika chuo hichi cha usafirishaji cha taifa. Ninatokea katika idara ya uhandisi katika usafirishaji na teknolojia. Nipo mbele yako hapa kuzungumzia swala zima la matengenezo. Tunapozungumzia matengenezo ni tunajikita katika shughuli au vitendo vizima vya kuweka mifumo mbalimbali Ya mitambo na magari katika hali yake sahihi ya ufanyaji kazi kulingana na matakwa ya mtengenezaji. Na matengenezo kwa ujumla yamegawanyika katika nyanja kuu mbili. Kuna matengenezo ya tahadhari, lakini pia kuna matengenezo yale ya papo kwa hapo mara tu baada ya kitu fulani kuharibika au mfumo fulani wa gari kuharibika. Na kuna mambo mengi au kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinatupelekea kufanya matengenezo ya mitambo au magari kwa vipindi mbalimbali. Kuna kukwepa hasara mbalimbali katika kampuni au katika mtu binafsi ambaye anamiliki magari, lakini pia kuna kuleta swala zima la usalama, kuepuka ajali na mambo mengine mbalimbali ambayo yatapelekea mtu kupata udhaifu au kupata ulema fulani kulingana na muonekano au mwingiliano au movement za magari. Lakini pia tunafanya matengenezo ili tuweze kupata faida. Kwa mfano, unamiliki au ninamiliki kampuni fulani ya magari katika kiwanda fulani. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya matengenezo, ninajihakikishia au ninajiwekea ufanisi au ninajihakikishia kwamba gari zangu hazitaharibika. Kwa hiyo kazi fulani itafanywa katika kiwango sahihi na kitafanywa katika muda mwafaka. Tunapozungumzia matengenezo, matengenezo haya yanajumuisha au yamejikita katika nyanja nzima ya kurekebisha gari au mifumo mbalimbali ya gari iweze kufanya kazi vizuri. Kwa mfano, ninaweza nikasafisha, kwa mfano gari langu hili ndilo hili, ninaweza nikawa ninalisafisha kwa kutumia tu maji. Hapo nimefanya matengenezo kwa sababu kupitia kusafisha tu nimeshaondoa vitu fulani ambavyo vilikuwa vitajiki katika mfumo wa gari fulani na kupelekea gari langu kufanya mfumo huo kukaa vizuri na gari langu likawa vizuri. Lakini pia kuna shughuli za service. Ukienda mtaani au ukienda gereji mbalimbali huwa wamezoea kufanya service. Tunapofanya service huko kote tunafanya matengenezo. Lakini pia tunajishughulisha vile vile na shughuli nzima ya ukaguzi wa gari zima. Kwa mfano, kabla ya kuanza safari au kila siku ninapoanza safari yangu kwa kutumia gari, lazima nikague. Ninakagua mfumo mbalimbali mbele ya bonnet, lakini pia nitakagua matairi, lakini pia nitakwenda nitakagua mfumo wa breki. Je, unafanya kazi vizuri? Hiyo yote inajumuisha mfumo mzima wa matengenezo.
Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, baada ya kusikia utangulizi wa somo zima la utengenezaji wa magari makubwa, sasa moja kwa moja tutakwenda kusikiliza vipengele vya kufuata katika utengenezaji wa hayo magari. Hapa niko na Bibi Sofia ambaye ataenda kueleza kuhusiana na vipengele hivi vya utengenezaji wa magari.
Kwa majina naitwa Sofia Limo, natoka katika Chuo cha Usafirishaji cha Taifa katika idara ya uhandisi katika usafirishaji na teknolojia. Nakwenda kuzungumzia kipengele cha vipengele vya kufuata katika matengenezo. Kipengele namba 1 ni kuandaa orodha au kuandaa checklist ya matengenezo. Tunaandaa vipi checklist au orodha ya matengenezo? Hii inatokana na yule mtumiaji wa kile kifaa, kama madereva, anatakiwa aandae ile checklist yake au orodha ya matengenezo aliyoyafanya tangu anapoanza kutumia kile kifaa mpaka anavomaliza. Mfano, anavyoanza safari yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maybe amefanya matengenezo ya kuongeza maji katika mfumo wake wa gari. Kama tunavyojua, maji ni mojawapo ya mfumo wa upoozaji katika vyombo vya usafirishaji. Pili, labda amebadilisha matairi katika usafirishaji wake. Kwa hiyo orodha ni muhimu katika matengenezo. Lazima yule dereva aandae orodha ya matengenezo yake. Kipengele namba 2 ni service interval au service katika muda maalum. Dereva anatakiwa afanye service kulingana na namba 1, anaweza akawa amesafiri umbali wa kilomita fulani akafanya service. Hiyo tunaita ni service interval. Au alisafiri umbali wa muda fulani akafanya matengenezo, tunasema hiyo ni nini? Ni matengenezo mojawapo au service mojawapo. Kipengele kingine, dereva anatakiwa aandae ripoti kwenda kwa mmiliki wake wa kile chombo cha usafirishaji. Mfano, alifanya service ndani ya Wiki nzima au masaa kadhaa. Anatakiwa aandae ripoti ya kwenda kumpelekea mmiliki wake wa gari kwamba nilifanya ripoti baada ya muda kadhaa au nilifanya ripoti baada ya kilomita kadhaa. Hivyo ndivyo vipengele ambavyo tunatakiwa tuvitambue katika matengenezo ya aina yoyote.
Lakini jirani yako naona kuna mheshimiwa hapo Bwana Yusuf, una yapi ya kuongezea kuhusiana na masuala mazima ya matayarisho ya utengenezaji wa gari?
Kwa majina naitwa Yusuf Njamasi, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa masomo ya uhandisi wa mitambo. Niko hapa kuzungumzia mambo muhimu au vipengele muhimu au kuweza kuongeza vitu ambavyo kuzungumzwa na mzungumzaji aliweza kupita ni kama ifuatavyo. Tunapokuwa tunafanya matengenezo, maandalizi, naweza kufanya maandalizi yafuatayo. Maandalizi ya kwanza ni kuwa na watu ambao unaweza kufanya nao kazi. Tatizo limetokea, je, kuna watu gani ambao unaweza kuwatumia katika ufanyaji wa kazi? Kwa mfano, sisi hapa wataalamu, lazima uwe na wataalamu ambao tunaita technicians. Tatizo limetokea hili, je, wafundi gani ambao wanahusika na tatizo lako? Kwa lazima wewe ufanye kuaddress katika plani zako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kulizingatia. Jambo lingine ambalo tunatakiwa kulizingatia ni ununuaji wa vifaa na sehemu, je, vifaa kuviweka sehemu gani? Sawa. Hivi vifaa unanunua kwa sababu gani? Hivi vifaa tunanunua kwa sababu kunakuwa kuna matatizo ambayo umeweza kuyaona mara kwa mara yakiweza kutokea. Kwa hivyo basi, ili kuweza kujikinga na matatizo ya matengenezo mara kwa mara au manunuzi mara kwa mara, unatakiwa ufanye ununue vifaa kwa wakati. Kwa matatizo yangu likitokea, basi na vifaa fulani vya kulipea kwa haraka zaidi. Hoja nyingine naweza kuizungumzia hapa ni kuwa na rekodi ya matengenezo. Rekodi ya matengenezo ni kitu gani? Rekodi ya matengenezo, una tatizo lako labda linaweza kutokea labda kila siku tairi lako linakusumbua. Kwa hivyo kama unakuwa na tatizo hilo, unajua hii tatizo linatokea mara kwa mara. Kwa hiyo unakuwa na rekodi yake ile tatizo. Kwa hivyo kama rekodi ya matatizo yale inakuwa na kupelekea wewe kuwa na plani maalum kwamba kipindi fulani huwa katika muda fulani tatizo langu labda la tairi langu kufanya hivi, labda kupasuka, huwa inaanza fanya kutokea. Labda kutokana na uzito ulikuwa mkubwa sana, ikizidi katika kiwango fulani ambacho sio cha kawaida, tatizo fulani huweza kutokea. Kwa hiyo ile kodi inakuguide vizuri kufanya nini? Kufanya matengenezo yako. Tatizo lingine au vitu vingine ambavyo vinakuwa ufanyike katika plani ni mazingira ya ufanyaji kazi. Tatizo limetokea. Matatizo yanatokea sehemu mbalimbali. Tatizo linaweza kutokea unafanya safari, au tatizo linaweza kutokea labda huko nyumbani. Sasa huwezi kufanya matengenezo yako nyumbani tu, lazima uwe na mazingira maalum ya utengenezaji wa kazi yako. Sio kila sehemu ya kufanya matengenezo yako. Unatakiwa na sehemu maalum ya kufanya matengenezo. Kwa sisi wataalamu au mafundi tunashauri watu wafanye matengenezo yao katika karakana, na sio mtu umefika ofisini umepaki gari lako pale imeharibika unataka kufanya matengenezo. Hapana, haturuhusu hivyo. Unatakiwa na sehemu maalum ya kufanyia utengenezaji wako wa kitu ambacho kinaweza kuharibika. Nashukuru sana kwa muda wenu. Asanteni sana.
Naitwa Elena Lucas, nasoma katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, kozi ya uhandisi wa magari katika idara ya uhandisi katika usafirishaji na teknolojia. Niko hapa kuongelea matengenezo kwa ujumla. Kitu cha kwanza tunachotakiwa kufanya katika matengenezo kabla ya kuanza safari na baada ya kuanza safari, unatakiwa ufanye ukaguzi wa gari lako ili uweze kujua kwamba unavyoondoka na gari linakuwa limeondoka katika hali gani na linavyorudi liweze kuwa limerudi katika hali ambayo ni ya usalama. Kitu cha kwanza utaangalia oil katika engine uweze kujua kama ile oil iko katika kiwango kinachotakiwa, na kama haiko katika kiwango kinachotakiwa unatakiwa uongeze ili uweze kuwa katika sehemu salama zaidi. Kitu kingine utaangalia maji katika rejeta na mfumo wa cooling kwa ujumla, mfumo wa upoozaji kwa ujumla. Kwa kwamba maji kama hayatoshi utaongeza ili uweze kuwa salama zaidi katika safari unayoenda. Kitu kingine utaangalia mfumo wa umeme ambapo utaangalia betri uweze kujua kama lina kutu au lina matatizo yoyote na uweze kurekebisha kabla haujaondoka na kwenda kwenye safari unayoenda. Kitu kingine utaangalia taa za gari. Hapa unaweza ukamwomba mtu aangalie nyuma ili kuweza kujua kama taa zako za gari ziko mbele na nyuma zote zinafanya kazi vizuri. Kitu kingine utaangalia matairi ya gari lako. Kama matairi yako salama, na kama yako salama, kama yanahitaji kubadilishwa au yanahitaji kuongezewa pressure, unatakiwa uongeze ili uweze kuwa katika safe side. Then Kitu kingine unatakiwa uangalie leakages. Kama kuna system yoyote kwenye gari lako inavuja. Kwa hiyo una inama chini ya gari, unaangalia kuweza kujua kama kuna sehemu yoyote ambayo inavuja ili uweze kurekebisha kabla hujaondoka na kuanza safari yako. Then ukirudi kutoka safari yako unatakiwa tena uangalie hivyo vitu ili uweze kuandika ripoti ya kwamba pale naondoka, kabla sijaondoka kuanza safari yangu, niliondoka gari langu likiwa katika hali salama na limerudi likiwa katika hali hii hapa, ili kama linahitaji matengenezo zaidi liweze kufanyiwa matengenezo, na kama litakuwa salama basi liweze kuondoka na kutumika tena. Kitu kingine unatakiwa ukusanye documents ambazo ndo ripoti kwa ajili ya matengenezo ambayo umekwisha fanya na vifaa ambavyo umekwisha tumia zamani kwa ajili ya matengenezo yako, na uvirekodi sehemu ili vibaki na viweze kuweza kutumika baadaye. Afu kitu kingine cha mwisho, unatakiwa uwe na vipimo ambavyo hata mtu mwingine akija aweze kusoma kwa urahisi. Kwa hiyo unatakiwa na misingi ya reports ambazo inakuwa na vipimo halisi. Kwa mfano, kuangalia umbali, unatakiwa uwe na ripoti ambayo inaonyesha umbali wa magari yako au wa gari lako katika kilometers. Pia unatakiwa uwe na unajua viwango vya oil, engine oil, steering na breki pamoja na oil zingine ambazo ziko kwenye gari, uweze kuwa unajua ziko katika kiwango gani, ili hata kama wewe hautakuwepo kwa ajili ya kufanya hiyo au kumonitor hizo service au maintenance, aweze kuwepo mtu mwingine ambaye anaweza akazifanya, na kwa kuangalia zile documentation ambazo umeziweka wewe. Haya, nashukuru.
Kwa majina naitwa Africanus Januari, ninasoma kozi ya uhandisi wa magari kutoka idara ya uhandisi katika usafirishaji na teknolojia kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Niko mbele yenu kuzungumzia vigezo vinavyotumika kujua muda wa kufanya matengenezo. Sasa tunaangalia vigezo mbalimbali. Kigezo namba 1, tutaangalia matengenezo yanatakiwa yafanyike kila baada ya muda gani. Ili kujua matengenezo yanatakiwa yafanyike kila baada ya muda gani, kuna baadhi ya vipimo ambavyo tunaangalia. Tunaangalia umbali, tunaangalia muda na tunaangalia pia uzalishaji viwandani. Nikianza katika kipimo cha umbali, magari yanayosafiri umbali mrefu lazima tuangalie kilomita ambayo gari imetembea ili kuweza kufanya matengenezo. Kwa mfano, gari linaweza likatoka Dar es Salaam hadi Kigali, linaweza likatoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Hapo lazima tutumie kigezo cha umbali. Kigezo kingine tunatumia muda. Katika muda kuna yale magari ambayo hayatembei umbali mrefu, ambayo yanaweza kawa yanatembea hapa ndani ya Dar es Salaam, yanatembea ndani ya eneo moja. Lazima tuangalie kigezo cha muda kwamba tufanye matengenezo yetu kila baada ya muda gani, maybe kila baada ya masaa 1000 au kila baada ya miezi 3. Hiyo inaweza ikasaidia kufanya matengenezo vizuri. Alafu kitu kingine, mfano mwingine ni forklift ambazo zinatumika viwandani katika kupakia mizigo na kupakua. Forklift lazima tutumie muda kwa sababu haitembei umbali mrefu, inazunguka mle mle ndani kupakia na kupakua. Kwa hiyo lazima tutaangalia kigezo cha muda. Katika kigezo cha uzalishaji, mtu mwingine anaweza kaamua kutumia labda mashine yake imezalisha kiwango gani, au kwa mfano katika kiwanda cha bia mashine yake imeweza kuzalisha idadi ya kreti 1000, ndipo afanye matengenezo ya mitambo yake. Sasa sisi katika ambao tunasomea uhandisi katika usafirishaji, tunawashauri wamiliki wa magari haya ya usafirishaji waweze kutumia njia mbili kuu za kitaalam, ambayo ni njia ya umbali na njia ya muda, ili kuweza kusaidia kufanya matengenezo katika magari yao. Mwisho kabisa, na washauri wamiliki wa magari yanayosafirisha mizigo katika umbali mrefu waweze kutumia hizo njia za kutumia umbali, na wale ambao wanatumia magari ambayo yako ndani ya eneo moja au wale wanaotumia mafoko lift, kwa mfano wale wanaosafirisha mizigo ndani ya Dar es Salaam, Kwa sababu pia kuna mambo ya foleni, hauwezi ukatumia kilometers. Pia na washauri watumie kigezo cha muda. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Giovanni Peter Thomas, nasoma uhandisi wa magari kutoka katika idara ya uhandisi katika usafirishaji na teknolojia. Kama alivyokwisha kuzungumza ndugu yangu hapa Bwana Africanus, kwamba tunahitaji kuangalia vitu gani ili tuweze kufanya marekebisho katika gari. Kuna mambo mengi ambayo ameyazungumza, lakini kuna machache ambayo hajayazungumza, hivyo nitaenda kujikita zaidi kwenye yale machache ambayo hajayazungumza. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua wewe kama fleet manager, unatakiwa utambue kwamba magari yako yanatumika katika mazingira gani hasa, yanaendeshwa katika mazingira gani, nikimaanisha kwamba yanaenda umbali gani au yanatumika katika barabara ya aina gani, na hivyo utatakiwa kuyaweka magari hayo katika makundi tofauti. Kama gari zitakuwa zinatumika katika barabara za rough road, utayatemu yale magari kama kundi moja na yatafanyiwa marekebisho kwa njia yake, na yale ambayo yatakuwa yanaenda masafa marefu yatafanyiwa marekebisho pia kwa njia tofauti na yale ambayo yanatumika katika rough road. Lakini katika hilo pia, wakati unapotaka kufanya marekebisho hayo, unatakiwa kutumia njia moja, amini kipimo kimoja ili kuweza kufanya marekebisho. Kwa mfano sasa katika magari hayo ambayo yanatumika katika rough road, unaweza ukaamua kutumia kipimo cha umbali kwamba gari itakapotembea kilomita labda 3000 inatakiwa kufanya marekebisho, na yale ambayo yanatumika katika barabara ambazo ni nzuri, barabara za mjini hizi za lami, unaweza kuamua kutumia kigezo cha muda, yaani kwamba mimi nitakuwa nafanya sasa marekebisho kila baada ya miezi 3. Kwa kitaalamu zaidi tunashauri hivyo. Kama gari inatumika katika barabara ambayo ni nzuri, haina haja ya kutumia kigezo cha umbali, unaweza tukatumia muda. Lakini kama inatumika katika mazingira ambayo ni mabovu, ya barabara mbovu, unashauriwa kutumia kigezo cha umbali. Hii nikimaanisha kwamba unaweza kutumia records za experience ambayo tayari umeshaipata katika kazi, ya kwamba kitu fulani labda kwenye gari kinaharibika sana baada ya kilomita fulani, gari kishakuwa imetembea baada ya labda kilomita 10,000, kitu fulani huwa kinaharibika. Hivyo ninaweza nikaichukulia sasa kama ile kilomita kabla haijafika ile kilomita 10,000, sasa nikasema kilomita 9,000, baada ya kilomita 9,000 nitafanya marekebisho ya kitu fulani katika gari ambazo zinatembea katika rough road, kwa sababu nimeona katika records zinaonyesha maana yake kwamba hiki kitu kinaharibika baada ya muda huu. Lakini katika magari yale ambayo yanatembea katika njia nzuri, barabara za lami za mjini, si lazima nitumie kigezo hicho kwa sababu yanatumika katika mazingira mazuri. Hivyo ninaweza nikatumia tu kigezo cha muda kwamba baada ya muda fulani nitafanya marekebisho. Hiyo pia ni njia sahihi. Ni hayo tu na ninashukuru.
Kwa majina naitwa Marejani Ramadhani Bakari. Katika kipengele hiki nitazungumzia aina ya utunzaji wa kumbukumbu. Kuna aina mbili za utunzaji wa kumbukumbu ambayo tunaita manual na nyingine kompyuta. Mimi nitajikita moja kwa moja kwenye utunzaji wa manual. Huu ni utunzaji wa aina gani? Huu ni utunzaji wa kumbukumbu zote zinazohusu gari au magari. Hizi data au hizi kumbukumbu tunazipata kutoka wapi? Hizi kumbukumbu ni taarifa ambazo tunaletewa na madreva, wakaguzi, watengenezaji. Hizi kumbukumbu zinahusu nini? Zinahusu gari limefanyiwa matengenezo lini, gari limeharibika lini, gari limefanyiwa matengenezo lini, aidha gari lilikoenda limefika salama, limerudi salama. Faida za utunzaji wa kumbukumbu zinatupatia faida za utunzaji wa kumbukumbu. Kwa nini kuna faida za utunzaji wa kumbukumbu? Kuna faida za utunzaji wa kumbukumbu ili kuelewa historia ya gari na mwenendo mzima wa uendeshaji wa hiyo gari au mtambo. Pia inatupatia njia ya kuelewa hili gari letu lina historia gani katika uharibifu au katika utendaji kazi wake. Alafu pia inatupatia uwanja mpana au uelewa mkubwa wa kifaa ama gari unalo litumia na historia yake, Ya matengenezo, historia yake ya uharibifu, ni vitu gani ambavyo vinaharibika mara kwa mara ama ni vitu gani vipo katika usahihi. Mwenzangu ataendelea na aina nyingine ya utunzaji wa kumbukumbu. Karibu.
Okay. Kwa majina naitwa Paulo Charles, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji katika kozi ya uhandisi wa magari, nikitokea idara ya uhandisi katika usafirishaji na teknolojia. Mimi nitazungumzia aina ya pili ya utunzaji wa taarifa katika utengenezaji wa magari na mitambo pia. Hii aina ya pili ni njia kwa Kiingereza tunaita Computerized Maintenance Management System, CMMS, yaani utunzaji wa taarifa kwa kutumia programu za kompyuta. Hii ni njia nzuri zaidi inayotumika katika kumanage magari au mitambo mingi katika kampuni au ya mtu binafsi. Hii njia inasaidia nini? Hii njia inasaidia kumanage magari mengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, kampuni na magari kama ya usafirishaji 100 ina uwezo wa kukusanya taarifa na kuziweka sehemu moja na kumsaidia afisa usafirishaji au mtengenezaji au meneja wa kampuni kupata taarifa kwa wakati unaotakikana. Ili kuchagua programu ya kuhifadhia kumbukumbu, lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Moja, kwanza iwe na uwezo wa kutunza taarifa nyingi kwa wakati mmoja, kama vile ripoti ya dereva alivyokuwa anaendesha gari kwa siku au ripoti ya siku au ya mwezi ya dereva. Ya pili, iwe na uwezo wa dereva au mmiliki wa magari kuweza kupata taarifa hata akiwa mbali. Kwa mfano, gari imeondoka, imetoka Dar es Salaam inaenda Kongo. Kampuni iko Dar es Salaam, gari ipo Kongo. Inapofika muda kuripoti taarifa ya gari husika lilokuwa nalo, manake dereva ana uwezo wa kuandika ripoti akiwa Kongo na ikamfikia afisa usafirishaji ambaye yuko Dar. Kwa hiyo hii inamsaidia mmiliki wa magari au meneja kujua ni gari ipi ipo wapi na itakiwa ifanyiwe matengenezo lini. Njia nyingine pia ambayo lazima wakati wa kuandaa programu ya utunzaji kumbukumbu utakao uzingatie, iwe na uwezo wa kutunza taarifa za vifaa ambavyo ulinunua na spare parts mbalimbali za gari kwa wakati mmoja, ili mmiliki wa gari na wengine aweze kuona kwa uhalisia kwa haraka. Na sifa nyingine ya hii njia ya utunzaji kumbukumbu kwa njia ya kompyuta, ina uwezo wa kumnotify, yani kumjulisha aidha mtengenezaji au mmiliki wa gari ni kwamba ni kwa muda gani gari fulani inatakiwa ifanyiwe matengenezo siku fulani na kwa saa fulani, ili kusaidia mzunguko wa utengenezaji wa magari kwa urahisi. Inatoa muda mwafaka, kwa sababu hii njia faida yake kubwa ni kwamba inazuia breakdown za haraka, kwa sababu inakuwa inafuata mtiririko mzuri wa kutengeneza gari au mitambo na inazingatia muda pia. Njia nyingine ni rahisi kupata taarifa za gari husika ambayo unataka, sababu kama tulivyosema tayari umeshajaza taarifa za gari zote, umeshajaza historia ya gari, ilitengenezwa lini, iliondoka safari kwenda sehemu fulani lini. Kwa maana hiyo basi inakuwa ni rahisi hata kupangilia mpangilio wa utengenezaji wa taarifa zako. Na hata kama una magari mengi, una vifaa vya usafirishaji vingi, tuashumu 200, vyombo vya usafirishaji 200 kwa wakati mmoja, ni rahisi kuvimanage kwa wakati mmoja na kuelewa kwamba okay, gari yangu iko sehemu fulani, kwa hiyo ikirudi nitakuwa nifanyie matengenezo siku fulani, sababu kwenye mfumo wa kompyuta utakuwa unanipa taarifa sahihi kwamba hii gari imeshatembea kilomita kadhaa, umbali sehemu fulani, kwa hiyo nitakuwa ifanyie matengenezo siku fulani. Ndicho kinamaanisha.
Nipo mbele zenu ndugu zangu kuwaeleza viashiria ambavyo vinaonyesha preventive maintenance ni nzuri katika uhandisi wa magari. Kiashiria cha kwanza ni gharama za mfumo wa uendeshaji. Nikiongelea mfumo wa uendeshaji kwa kupitia gharama, tunaangalia katika kutumia preventive maintenance kwenye kampuni fulani, kama zile gharama zinakuwa kubwa, basi inamaanisha kwamba hii preventive maintenance inakuwa sio sahihi. Lakini inapokuwa gharama ni ndogo katika kuendesha yale marekebisho yote katika kampuni au katika magari ya kampuni fulani, basi ile gharama yake au ile preventive maintenance inakuwa ni njia pekee iliyo sahihi katika kampuni ile. Jambo la pili, kiashiria cha pili, unapokuta labda katika ufundi au katika wale mainjinia wanaohusika katika matengenezo kwa kupitia hii preventive maintenance, unakuta mara nyingi labda wanaumia au wanapata accident fulani, majeraha tofauti na ile kuumia mtu binafsi au kuumwa mtu binafsi, lakini wanapata majeraha kutokana na zile service wanazoenda kufanya, alafu wanatumia hii njia preventive. Sasa zile yale matatizo au yale kuumia yanapozidi, hii basi njia tutaona kwamba sio sahihi. Lakini kama yale matatizo yote au wagonjwa wapatikani hawaumii ovyo, basi hii njia inakuwa ni sahihi. Na pia tunaangalia kiashiria cha tatu, tutaweza kuangalia upande wa gari katika kutumia mafuta. Unapokuta gari linatumia mafuta machache kwa kuwa limetumia mfumo labda wa preventive maintenance, basi hichi ni kiashiria moja kwa moja kinachoonyesha ya kwamba hii njia inakuwa sahihi na ni nzuri katika utengenezaji wa magari au katika kufanya service yoyote ndani ya magari, upande wa magari. Lakini pia pale pale unapokuta hii unatumia preventive maintenance alafu bado gari linatumia mafuta mengi, gharama za mafuta zinazidi, unakuta gari lilikuwa linatumia labda lita 1 kutembea kilomita kadhaa, afu ndani ya zile zile kilomita unakuja tena kutumia 200,000, kisa tu umetumia preventive machine maintenance, basi inaonekana hii itakuwa sio sahihi. Lakini kama inaenda sawa tena, saa zingine inapunguza ile consumption, ile matumizi makubwa ya mafuta, basi hii inakuwa ni njia sahihi katika uhandisi wa magari wakati unafanya marekebisho. Kiashiria kingine ni pale kampuni, tunapoangalia faida ya kampuni, unakuta kampuni inatumia preventive maintenance na faida yake inakuwa ni kubwa, yaani kile kipato kinachoingia kupitia preventive maintenance ambayo inafanyika pale inapandisha kipato au faida katika kampuni. Labda kampuni inaingiza milioni 5, lakini imetumia preventive maintenance katika kutengeneza magari yake, unakuta baadaye inapandisha kwa mwezi, unakuta baadaye inapandisha mpaka milioni 7. Ile inaonekana ya kwamba ile preventive maintenance inakuwa ni njia sahihi katika kutengeneza yale magari. Ndugu zangu, nitoe ushauri kidogo. Katika preventive maintenance mnapoitumia, angalieni hivi viashiria ambavyo nimeviongelea juu yake, na mtakapoweza kuvirecognize ya kwamba vinafaa au vinaonekana vina faida na tayari vinafaa kutumika kwenye kampuni yenu, basi mkapate kuvitumia, kwa sababu hii njia ni nzuri na inaweka awareness katika kampuni na watu wanapata faida nzuri. Asanteni.
Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza mengi yanayohusiana na utengenezaji wa magari, hususan magari makubwa. Wanafunzi wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujiendeleza. Bila shaka tunaweza kuiona Tanzania viwanda ijayo. Bila shaka mainjinia mmewaona. Basi mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, baada ya kujua hayo yote yanayohusiana na utengenezaji wa magari, sasa turudi katika masala mazima ya upande wa management, utawala. Utawala huu wa mambo mazima ya ukarabati na utengenezaji wa magari ukoje? Bila shaka niko na engineer hapa, mkufunzi ambaye ataenda kutueleza utawala unakuwa vipi katika masala mazima ya utengenezaji wa magari makubwa. Naam, karibu.
Asante sana. Utawala au tunasema management una kazi kubwa. Kazi yake kubwa ni kutunga sera na kusimamia yale yote ambayo wameyazungumza wanafunzi wetu. Kwamba kama ni kutunga sera, lazima kuwe kuna sera. Kwa mfano sera ya matengenezo, unachagua utumie matengenezo ya namna gani. Wamesema pale kuna matengenezo makubwa ya aina mbili. Kuna yale ambayo ni breakdown ambayo unasubiri yani chombo chako kiharibike ndio utengeneze, au yale ambayo ni preventive, unafanya matengenezo kabla ya kitu kuharibika.
Ndio.
Lakini wakashauri kwamba wanataka kutumia preventive. Kwa lazima uweke sera kabisa kwamba tunatumia mfumo huu.
Ndio.
Lakini vile lazima uweke sera ya namna ya kutengeneza hizo inspection checklist.
Ndio.
Utakuwa unazifanyaje? Unazitengeneza, ni vitu gani ambavyo vinakaguliwa? Ile fomu unaitengeneza wewe sasa kama management. Ni vitu gani ambavyo vinakaguliwa na vinakaguliwa kwa namna gani, kwa viwango vyake vikoje, ili kusudi sasa useme kwamba kifika hapa hiki kitu kimekwisha, si ndio? Ikifika hapa hiki kitu bado kinafanya kazi, unakuwa na vile viwango vyako.
Ndio.
Lakini sera nyingine, namna ya kuripoti yale ukaguzi ambayo yamefanyika.
Ndio.
Umekagua, kuna ripoti pale umeitengeneza, utaenda kuripoti kwa nani? Yani dereva anaripoti kwa nani? Na fundi akishatengeneza kazi ile kama imeisha, anaenda kuripoti kwa nani?
Kwa hiyo natengeneza mfumo au sera za namna ya kuripoti kazi ambazo zinafanyika kule karakana katika mfumo wa preventive, kwa sababu ni issue ya ni kama network, kama ulikuwa unaona wanafunzi wanavyozungumza. Network kuanzia kwa dereva ambaye anaendesha gari, kwa fundi ambaye anatengeneza gari, lakini hata kwa uongozi, kwa watu wale, yule transport officer, workshop manager, lakini hata kwa watunza vifaa, au kwa wanunuzi, kwa watu wanaofanya manunuzi, wale watu wa procurement, lakini wahasibu ambao ndo walipaji, na management yenyewe sasa lazima ijue kwamba sera zake na zile plani zake zote ambazo zimefanya zinafanyika vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Sawa sawa. Naam. Na mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa ambaye unafuatilia kipindi cha Sauti ya Vijana, kama nilivyokuweza kuambia kwamba leo tumekuja kutembelea chuo cha usafirishaji cha taifa ambao ni NIT. Hili ni darasa unaloliona ni darasa la maengineer ambao wanahusika na engineer mbalimbali, lakini leo wametuletea kipindi cha utengenezaji wa magari makubwa, na pembeni yangu hapa ni mkufunzi ambao ndo mwalimu wao, na bila shaka kwa ushirikiano wao wote pamoja na mimi na mpiga picha wangu ndio tumeweza kuletea kipindi hiki cha utengenezaji wa magari makubwa kwa siku ya leo. Kwa pamoja tuseme kwamba tunashukuru kwa kutufuatilia katika kipindi hiki, bila shaka atakuwa umenufaika na mengi kabisa. Mtangazaji wako alikuwa ni mimi Amar Dachi, mpiga picha wangu ni Bwana Steve Gaisa, na wahusika wote ambao tumejumuika kuwaleteni kipindi hiki. Asante na kwaheri.